Bwana, ni siku nyingine niko na shabiki wa Simba Sports Club, GB 64 mwamba kweli kweli huyu. Bwana GB, uko fresh mwanangu?
Mimi niko fresh, niko sawa kabisa.
Mambo yanaenda.
Mambo yanakwenda kama tulivyopanga.
Wana Simba mnajiandaa na Simba Day.
Tunajiandaa na Simba Day na tarehe 24 tunaenda kuzindua Morogoro.
Naam.
Simba Day mwaka huu inazinduliwa Morogoro. Waige.
Waige.
Yeah, waige.
Bwana, nataka tuanzie hapa. Wiki hii imekuwa ni ya moto kweli kweli upande wa pili. Mzee Magoma, Juma Magoma, nadhani umemsikia. Una neno gani kuzungumzia swala hili?
Magoma ameigomea katiba mpya ya sasa ya Yanga. Umeelewa? Yeye ameigomea katiba mpya ya Yanga ya sasa. Unajua siku zote mimi ndo maana nakuaga na msemo wangu ule wa Kizalamu unaosema comes around goes around. Sawa eh? Na siku zote unapoangalia kibanzi kwenye jicho la mwenzio, angalia boriti lilokuingia wewe. Umeelewa eh? Wana Yanga wakati sisi tunazungumzia kuhusu katiba yetu, tunaongea, walikuwa wanatucheka, wanatupiga kelele. Yaani wanashangilia ni sisi tunavyolumbana. Lakini mwisho wa siku sisi tumetulia, marekebisho ya katiba yashafanyika. Hicho kipengele ambacho wao wanaanza kukipiga kelele sasa hivi, si tayari zamani huko kishapitishwa na tusharekebisha katiba yetu ya 2024. Wanachama wote tunaruhusiwa kuingia kwenye mkutano mkuu na kuchagua viongozi wetu. Umeelewa?
Sio watano kama wao.
Sio watano kama wao. Lakini wao walikuwa wanatucheka sisi. Sasa hivi kumbe kwao katiba yao nao walikuwa wameificha. Umeelewa? Yaani ndio ile nyani alionikundule. Sasa Magoma amekuja kuanika kila kitu hadharani. Ndio hii matokeo yake sasa hivi. Magoma ameweka hadharani kila kitu.
Hivi kwa upande wako unaona Magoma yuko sahihi kwa alichokifanya?
Yuko sahihi. Ili tujenge klabu bora tunatakiwa tuwe na katiba bora. Katiba bora ndio itatupa msingi imara wa klabu. Na ndio tutapata viongozi waliokuwa thabiti kupitia katiba bora. Sasa kama katiba bora, mfano hichi kipengele alicho athari, kile kina faida na hasara. Kile kipengele alichokitaka Magoma kina faida na hasara. Faida ya kile, endapo itatokea wanachama mmekuwa wengi, sawa eh? Faida yake utaenda kuwaweka wapi? Disadvantage yake, mnaenda kuwaweka wapi hawa watu ili mfanye huo mkutano mkuu? Umeelewa? Lakini faida yake kuwa na wanachama wote wakiwa wengi waingie kwenye mkutano mkuu au waruhusiwe kuparticipate. Faida yake hapa, hakuna kiongozi atakayeingia kwa rushwa.
Kwa maana uwanja unakuwa ni mpana.
Uwanja ni mpana, watu ni wengi, huwezi kutoa rushwa kwa watu wengi. Umeelewa? Utanunua watu wangapi? Watu wako 400,000, unanunua wangapi? Lakini ukisema uchague wawili wawili, watu 250, it is very easy kuwashawishi kwa kutumia rushwa. Umeona advantage yake? Disadvantage yake, yani to rule all loop of the people kuingia katika nini? Katika mkutano mkuu, kwamba wanapokuwa wengi huwezi ukapata mahali pa kuwaweka hawa watu. Lakini advantage yake kwenye uongozi, mtapata uongozi uliokuwa bora, kwa sababu kiongozi hataingia kwa kutumia pesa, ataingia kutokana na sera zake, sawa eh? Na maneno mazuri ambayo atakaoahidi wanachama. Si umeelewa hapo? Kwa hiyo kinachotakiwa wasiangalie kwenye kuingia tu kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu wanaweza wakaingia watu wachache. Kwanza mimi sidhani Tanzania nzima kwamba wanachama wote wanaweza wakaja kwenye mkutano mkuu wote. Lazima wachache ndio watakaokuja.
Labda wanaishi Dar es Salaam.
Umeelewa eh? Kikubwa tu focus kwenye uchaguzi. Yaani wanachama wa Yanga na wa Simba wote nawapa ushauri. Kikubwa tu focus kwenye uchaguzi. Huku kwenye mkutano mkuu huku sawa. Kwenye mkutano mkuu wa kuelekea kwenye uchaguzi, pale ndio kwenye tatizo. Kwani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumechagua wenye vitu wa vitongoji si wa nini wa nini wa serikali za mitaa. Tumewachagua wale. Tumewaamini. Kwa nini wale inapofikia swala la uchaguzi wa rais, kwa nini wale ndio wasende kutuwakilisha kumchagua rais? Au tumechagua wabunge? Maana wao wanadai kwamba hawa wanaokuja kwenye mkutano mkuu si mna imani nao, mmewachagua nyinyi. Ndio anakuja kuwawakilisha. Ndio anakuja kuwawakilisha kwenye uchaguzi. Je, kwa nini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kwa nini wale wabunge tuliwachagua kwenye majimbo ndio wasiwe wanaenda kutuwakilisha kumchagua rais? Situmwamini sisi.
Naipata pointi yako.
Umenipata? Lakini imeonekana haiwezekani kwamba kila mtu ana haki. Every citizen have the right to vote or to be voted. Kila raia wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana haki ya kuchagua au kuchaguliwa. Na kila mwanachama aidha wa Simba au wa Yanga ana haki ya kuchagua au kuchaguliwa. Sasa wewe leo unawatumia kwenye tawi, ushaforce kwamba watumia ndio unaitwa tawi. Alafu katika watumia umechagua watu watano ndio wakatuwakilisha kwenye mkutano mkuu. Hao wengine maana yake umewakataa, sio wanachama. Lakini katiba inasema hawa wana haki ya kuchagua au kuchaguliwa. Sasa ukichagua watu watano ndio wenye haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Maana yake hawa 95 hawana kazi. Magoma yuko sahihi. Ndio maana Simba tulianza.
Kwa upande wenu ikoje?
Kwetu tusharuhusu wanachama wote tunaingia kwenye mkutano, hata tukiwa 800,000. Tutakaa hata polini. Tanda Bunju pale. Viwanja vyote sikio tunakaa mkutano mkuu.
Inasemekana ya kwamba katiba ambayo imeweka uongozi wa Young Africans madarakani haiko sawa. Nataka tuzungumzie hapa. Wewe kama shabiki wa Simba na mdau wa soka nchini Tanzania, unadhani uongozi wa Young Africans ambao upo madarakani kwa sasa wanasema kwamba haupo kihalali kikatiba, itakuwa sawa wakiondoka?
Katiba iko sawa kwa sababu wanachama wengine si walipitisha. Si ndio? Viongozi wale hawana tatizo lolote. Viongozi hawana tatizo. Kikubwa wakae chini tu, wajadili. Hatutaki vilabu vyetu vipotee. Wajadili tu hichi kipengele wakiingize kama Simba. Simba kimeingizwa tarehe 21, tumefanyiwa marekebisho, kimerudishwa. Na hao wafanye marekebisho. Haina haja kwamba kusema eti huu uongozi uliokuwepo si hauna. Uongozi uko sahihi na wamefuata taratibu zote. Injinia amefuata taratibu zote. Isipokuwa wao wenyewe tu na misingi yao waliojiwekea ndio iliyopelekea mpaka kufikia huko. Lakini taratibu zote walifuata. Uchaguzi wao wenyewe, Mshindo Msolla alijitoa, basi Tarimba akajitoa. Sasa Sumempa Lulu bwana yuko peke yake kapita. Kwa hiyo walimchagua wenyewe, kwa hiyo waende naye tu. Ila warekebishe, wakae, waitishe mkutano mkuu wa dharura, wabadilishe, wafanye maboresho nini ya katiba yao. Wasitafute kisingizio, sisi tunataka tuchukue ubingwa ikiwa hakuna migongano migongano. Unajua anaanza chokochoko, washaona Mo karudi, bosi amerudi, hakuna kitakachofanyika. Umeelewa? Ndo anaanza chokochoko hivi. Wapate kisingizio, oh, tumelumbana ndo mmechukua. Sisi tunataka wakae sawa. Tunataka Yanga iliyokuwa imara, Simba iliyokuwa imara, tucheze mpira, tuone mpira ni nini.
Ukiambiwa washauri Young Africans lakini pia mzee Magoma, unamshauri nini? Wakae pamoja au fanyeje?
Wakae pamoja.
Hili swala liishi.
Waitishe mkutano waimalize. Sio muite peke yake kwa sababu hii ni haki ya wanayanga wote. Maana Magoma namsikia, oh, anite mezani, anite. Hiyo mambo kuita mezani ndio kwenda kuchukua rushwa. Ukiona mtu anaitwa peke yake unajua maana yake kuchukua rushwa. Yeye alienda kushtaki kesi sio kwa ajili yake, kwa ajili ya maslahi ya klabu ya Yanga na wanachama wa Yanga wote na mashabiki wa Yanga. Umeelewa? Kinachotakiwa sasa, hii Yanga ni ya wote. Na yeye kama anasimamia maslahi ya wanayanga wote, asitaki aitwe peke yake. Maana namsikia, oh, wakiniita tutaongea. Wakiita utaongea, utaongea nini? Umeelewa eh? Kama kuna mazingira fulani naye anayaweka ya kutaka kupewa kitu fulani, ifikie mahala tuwaheshimu hao wawekezaji. Linapotokea tatizo tukae tulisuluhishe. Alafu hata hivyo hata na yeye nao ana makosa kisheria. Katiba ya FIFA inambana na pamoja na TFF ibara ya 64 Roman 1 mpaka Roman 3. You are not allowed kuchukua, umeelewa eh? Makosa yote ya kimpira ukaenda kuyapeleka mahakamani au polisi. Umeelewa eh? Instead of otherwise, kama yatakuwa ya jinai, masuala ya kimpira, tofauti za kimpira yanamalizwa na watu wa mpira. TFF umeshindwa TFF, nenda FIFA huko kasi sio wapi, sio mahakamani. Lakini kwa sababu yeye anakuambia nimefuata taratibu zote, imekataliwa, ndio nikaenda wapi? Mahakamani. It is not so bad, lakini atakiwa aitwe peke yake. Yeye anatakiwa uitishwe mkutano mkuu na yeye akiwemo, watu wajadili hicho kipengele, wakiona kinafaa kipigiwe kura na wanachama wote. Sababu mwisho wa siku wanachama ndio watakaopitisha nini hicho kipengele. Hawezi yeye peke yake, kwa sababu mtu mmoja ndo aseme hichi tunakiingiza kwenye katiba. Lazima kirudi kwenye mkutano mkuu.
Unatambua kwamba GSM lakini pia Engineer Hersi, rais wa Young Africans, wamefanya makubwa ndani ya klabu ya Simba, ndani ya klabu ya Young Africans, kwa maana kwamba uwekezaji lakini pia matokeo ambayo wamekuwa wanapata uwanjani, wao pia wamechangia kwa namna moja ama nyingine
Wamechangia vikubwa sana, wamechangia ni vikubwa kwa sababu wao ndio hicho ndo and everything. Baada ya ujio wao ndo tunaiona Yanga imebadilika. GSM anakuja, Yanga haijawahi kuingia hatua ya makundi kombe la klabu bingwa miaka 26 nyuma huko. Yanga haijawahi kucheza fainali, lakini kupitia GSM na Engineer Hersi wameenda fainali ya shirikisho, nao wamekuwa kama Simba, na vile vile wameingia mpaka robo fainali. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana wamepiga. Wamesaidia vikali sana da Young Africans. Kwa hiyo wanatakiwa waangaliwe kwa jicho la tatu. Ndio maana nikakutanguliza tuwathamini wawekezaji wetu. Mimi ndio maana mtu akipiga kelele na Mo natamani nimkamate kolomelo nilitoe. Kwa sababu nathamini sana mchango wake mkubwa ndani ya Simba. Na hata GSM watu wa Yanga wanatakiwa wathamini mchango mkubwa wa GSM ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Haya makosa mengine ni madogo madogo ambayo anaweza akarekebishwa. Umeelewa eh? Yanaweza kafanya nini? Yakarekebishwa kwa sababu engineer ya kuforce kuingia pale ni wao wenyewe Yanga walikubali. Umeelewa? Yeye kaomba amekubali wamuingiza, kwani watu wa Yanga walikuwa hawajui kama huyu ni mtumishi wa GSM? Kwa hiyo ameruhusu wenyewe. Kwa hiyo waende naye fair fair, na kwa sababu anafanya vizuri na lengo la hivi vilabu vifanye vizuri ni kurekebisha tu vitu vingine vikae sawa, mambo yasonge mbele, mpira uendelee kukua.
ili mpira wetu uendelee kukua zaidi. Bwana, twende hapa Young Africans, watani zenu wamekwenda South Africa kukipiga kule. Unazungumziaje swala hili? Wamekwenda kule, walikaa Avic Town, sasa wako South Africa.
Hii ni vizuri. Hii ni vizuri. Timu yoyote lazima ipate mechi za kirafiki kwenye pre-season. Na pre-season unapowatoa wachezaji nje, hata kifikra unafanya unawajenga, waache ubaili. Mwaka huu amenifurahisha kidogo, wamefanya hapa mazoezi, wamepunguza gap. Unajua kwenda kukaa nje siku nyingi imepanahitaji pesa. Sasa wameangalia mfuko wao, mfuko wetu unatosha kwenda kukaa wiki moja. Kwa ngoja wiki mbili hizi tukae hapa hapa, afu wiki moja tukakae South Africa. Kwa wamenifurahisha vizuri, wanaenda kucheza kule mechi za kirafiki, wataendelea na pre-season yao. Sio mbaya kidogo, wachezaji wao nao sio kila siku wakaa Victoria na Victoria, akili zinakuwa dormant. Sasa wanaziamsha akili zao, sio mbaya, vizuri tu. Mwasifu.
Bana, twende hapa wana Simba, kumekuwa na utata sana kwenye sajili zenu ambazo wamezifanya katika dirisha hili kubwa. Tukianza na Awesu awesu ambaye amesajiliwa, ametambulishwa ndani ya klabu ya Simba, lakini sintofahamu imeibuka kwa upande wa KMC. Unadhani ni shida iko wapi kwa Simba msimu huu? Wachezaji wote wa ndani wamekuwa wanalalamikiwa sana.
Sio shida kwa Simba iko wapi, shida kwa hivi vilabu vingine. Wakati Simba anataka kutengeneza timu yake, vina matatizo gani? Mchezaji sasa hivi yuko wapi?
Mchezaji yuko Misri.
Si yuko Misri? Sasa kama mwili wenyewe, mwili na akili yake shamwende Misri, kwani kabebwa na winji ule? Wewe unaweza ukambeba mchezaji ukamrusha tu mpaka Egypt. Maana yake zimefuata taratibu zote. Imechukua pasi, kaambiwa lete passport yako, kaileta. Imechukuliwa, imepelekwa migration, imegongwa visa na yeye mwenyewe yupo. Bwana, unataka kwenda Egypt, yeye unaenda kwa niaba gani? Kwa niaba ya klabu yangu ya Simba. Mpaka anatoka tiketi inakatwa, yeye ndo mwenyewe mpaka anapandishwa ndege. Kwani umeona kuna kingola kilikuwa kinampeleka mpela mpela. Mchezaji FIFA wanahitaji mchezaji acheze timu anayohitaji yeye. Uwesu anahitaji Simba, Lawi anahitaji Simba, Chasambi atahitaji Simba. Hakuna mchezaji anayekataa kucheza Simba. Hawa ndio wenye matatizo, wanatamaa. Wewe ushaweka kipengele kwenye mkataba wako, ukibakia mwaka mmoja unaruhusiwa kununua mkataba wako kwa gharama ya milioni 50. Awesu kachukua milioni 50 kawapa nani? Kawapa KMC. Kaja Simba kauleta mkataba kachukua chake kilichobaki. Simba ana matatizo gani? Tatizo lilikuwa ni Awesu na nani? Na klabu yake, sio Simba. Simba wamemtaka Awesu, tunakuhitaji, tunahitaji huduma yako. KMC wamefuatwa, hawataki kumtoa mchezaji, wanataka milioni 800, si mia ngapi. Kuna mchezaji wa kununua milioni 400 pale. Watu wakampata mchezaji, mchezaji mwenyewe akaona bwana, sisi tulikuwa tunakutaka lakini timu yako haitaki. Akaambia msiwe na wasiwasi, kwenye mkataba wangu kuna 1 2 3. Chukua hela kapeleka, kavunja mkataba. Sasa Simba hapo ana tatizo gani? Lameck Lawi biashara ishafanyika, wao wamepata dili lingine kubwa, wanataka warudishe la Simba, wamchukue wamuuze tena. Sasa hapo Simba ana matatizo gani? Kesi iko hapo ndani na wameshindwa kutoa uthibitisho. Matokeo yake mchezaji ni wa Simba.